Kuendesha shughuli za masomo. Shule hii kwa muda sasa imekumbwa na uhaba wa walimu na miundo misingi stahiki ya kufanikisha masomo. Cha kusikitisha ni hata kuwa zaidi ni kuwa mvua kubwa inaendelea kunyesha nchini imesababisha mafuriko na kuharibu vyoo na madarasa, huku mustakabali wa wanafunzi zaidi ya 2,000 ukiwa hujulikani. Martin Macharia na simulizi hii.
Shule hii ya Riokindo iliyoko Bomachoge Borabu, kaunti ya Nyamira inakadiria hasara baada ya dhoruba kuharibu miundombinu yake, wanafunzi wakilazimika kusomea nje. Katika ombi kwa serikali, mwalimu mkuu wa shule hiyo Gerard Orina amesisitiza hitaji la haraka la kifedha za miundombinu kushughulikia uharibifu huo. Orina akisema kuna ukosefu wa vyumba vya malazi kwa kuwa mabweni hayamo katika hali ya kutumika. Aidha, kuna uhaba mkubwa wa maji safi, masaibu haya yakitiwa msumari wa moto kwa kuwa kuna uhaba wa walimu wa kuwashughulikia wanafunzi wapatao 2800 wanaoendeleza masomo shuleni humo.
The floods, the rains, the winds, they have caused havoc across the country in many schools, in many homes, especially at Riokindo High School. One of our toilets was blown off by the winds, and it was extensively damaged. And also the other toilet caved in and the walls cracked, and it is no longer in use. And because of that, there is now a serious shortage of toilet facilities for our students.
Orina alifichua kuwa wazazi walichukua hatua kwa kuajiri asilimia 50 ya walimu na kujenga bweni baada ya moja iliyokuwepo awali kuharibiwa. Licha ya juhudi hizo, shule bado inakabiliwa na changamoto kubwa katika kutoa mazingira mazuri ya kufunzia wanafunzi wake.
We also have other challenge. Like now the dormitory, the classrooms are not enough, dormitories are not enough, laboratories are not enough. We have a problem of water. We normally survive on rainwater because the stream water normally dries up, and we have occasional shortages. And even the teaching. Teachers, we don't have enough. A population of 2,800, we have only 50 teachers on Teacher Service Commission, and the boards of management have employed 50 more. So there is shortage of teachers. I would like to appeal to the Ministry of Education to consider this school, even whatever you are seeing here. This dormitory burned some time back, and the parents have been kind enough and they have been able to erect this building here that is in progress.
Martin Macharia, Look Up TV.